E bana, mechi iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana na imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana hususani wa upande wa pili kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wanaifuatilia hii mechi ya Mzizima Dabi kati ya Simba na Azam Football Club imekamilika kwa sare ya kufungana magoli 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Magoli ya Azam Football Club yamefungwa na Gibril Sillah dakika ya kwanza tu. Watu hawajakaa sawa, wanakuta nyavu zao zinatikisika. Dakika ya kwanza tu Gibril Sillah akawa ameingia nyavuni na kuwafanya Simba waduae kidogo mpaka kufikia dakika ya 25 ambapo Elie Mpanzu alikuja kusawazisha hilo goli. Sasa mpira ukaendelea, dakika ya 76 Hamza akapata goli la pili au akaipatia timu yake ya Simba goli la pili na kufanya ubao usomeke 2-1. So Azam wakawa wapo nyuma kwa goli mbili huku wao wakiwa na goli moja. Sasa watu tukiamini mpira umeshaisha, kwa maana ya mpira wetu wa kibongobongo, kwa jinsi dakika zilivyokuwa zimebakia na timu kubwa ikiwa inaongoza, watu lazima mjue kabisa game imeshaisha, na Simba wakawa wanapata muda kidogo wa kupoteza poteza muda, wakapata na muda kidogo wa ku bye bye time kidogo kimtindo ili dakika ziende na game iishe, lakini unfortunately haikueleweka, si tu kwangu, hali ile hali hata kwa wachezaji wa Simba na wenyewe hawakuelewa kile ambacho kilitokea pale ambapo Zidane Sereri dakika ya 88, just imagine, dakika ya 88 pale ambapo wote wanaamini game ishaisha, ni Simba ameshinda goli 2-1, lakini huyu kijana mdogo sana akaifungia timu yake ya Azam Football Club goli la kusawazisha, kwa ikawa 2-2. Kwa hiyo sasa kwa matokeo hayo mpaka hapa Simba imeshafikisha pointi 51 ikiwa nafasi ya pili, huku Azam wao wakiwa ikisalia katika nafasi yake ya tatu ikiwa na pointi zake 44. Ukiuangalia msimamo ulivyokaa ni kama umekaa kinafiki fulani, ambapo Yanga wao wenyewe washindwe labda kuweza kupambania huu ubingwa wao, japo na wenyewe bado hawajakutana Simba na Yanga wenyewe kwa wenyewe, lakini pia Yanga hajakutana na Azam pia. Msimamo unasomeka, Yanga anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama 55, lakini amemzidi Simba mchezo mmoja, ambapo Simba na kiporo na Dodoma Jiji ambacho kiliahirishwa. So hiyo ndo mechi ambayo pia Simba akishinda bado atakuwa nyuma pointi moja kwa Yanga kama Yanga ataendelea kushinda michezo yake iliyobaki, lakini Simba yupo nafasi ya pili akiwa na pointi 51, wakati Azam amebaki nafasi yake ya tatu akiwa na pointi 44 na amecheza michezo 21, wakati Singida Black Star yeye ana pointi 38 akiwa na mechi 21. Sasa ukiangalia hapa juu kwenye msimamo ambacho kinakuja kutofautisha, yani hata kama itakuja kutokea Simba na Yanga wakaja kufanana point, kitakachokuja kuamua ni goal difference. Ukiangalia hapa goal difference, Yanga wana goal difference ya 46, kwa maana wamefunga magoli 55 wakafungwa magoli 9. Hapo kitoa unapata 46 ambapo ndo Yanga wana hayo magoli. So Simba wao wana goal difference ya magoli 35. Ukiona amezidiwa magoli kama 9 hivi, magoli 9. Magoli 11, sio 9, magoli 11 ndo ambayo amezidiwa Simba. Kwa hiyo hata wakija kufanana pointi bado itakuwa inakula kwake. Sasa ukiangalia pia huu msimamo wa ligi, yani ni kama hii ligi inachezwa juu na chini. Sasa kwa chini huku wanaoshuka daraja na wenyewe wana ligi yao ambayo imekuwa kaksi kweli kweli. Ken Gold bado anaburuza mkia, lakini ni kama kila mechi anayocheza anapata matokeo ambayo ni mazuri na yanamtoa kidogo kidogo kwenye nafasi ambayo yupo.
Ukiangalia yupo nafasi ya chini kabisa mwishoni na namba 16, lakini amecheza michezo 21 na ana alama 14. Anayemfuata ni Kagera ambaye yupo nafasi ya 15, yeye naye amecheza michezo 21 lakini yeye ana alama 15. So ni alama moja tu ambapo Ken Gold akishinda tu mechi moja anapaa juu, anapaa juu. Lakini anayefuata juu ya Kagera yeye ni Tanzania Prisons ambaye yeye ana michezo 21 lakini pia ana alama 18. Wakati anayefuata juu yao ni Fountain Gate ambapo yeye ana michezo 21 lakini pia naye ana alama 22. Sasa ukitoka hapo kwa Fountain Gate unamkuta Namungo na Pamba Jiji. Hawa wote wana alama 22, kiasi kwamba mmoja wapo akishinda tu mechi hapa anampindua wa juu. Lakini pia ukipanda juu zaidi bado kuna alama 23, 23, 24. So unaona ni jinsi gani ambavyo hii ligi huku chini nako kuna mapambano makali sana ya kushuka daraja. So bado inaleta utamu fulani hivi ambao kidogo unaichangamsha ligi. Lakini mpaka kufikia mechi ya leo ambayo imechezwa kwa Benjamin Mkapa siku ya leo, manake inatubadilishia msimamo wa wale maasista au assist, top assistant, wale ambao wametoa assist nyingi au pasi za usaidizi wa magoli nyingi. Fei alikuwa nazo 10, lakini leo baada ya kutoa assist yake nyingine kwenye goli moja leo ambalo limefungwa dhidi ya Simba, amekuwa na assist 11 mpaka sasa hivi. Wakati anayemfuata ni Aziz Ki Stefan, yeye ana assist 7. Chini yake kuna Prince Mpumelelo Dube naye ana assist 7. So mnaona wale ambao mlikuwa mnamzungumza Dube kwamba huenda haja click Yanga, lakini ndo ana mchango mkubwa. Ana assist 7 huku ana magoli 10. Sasa ukipiga mahesabu hapo ana mchango wa magoli 17 kwa timu yake. So bado unadai huyu sio mchezaji mzuri, unataka mchezaji afanye nini ambacho unaweza wewe ukaona kama anafanya vizuri. So Dube ana assist 7, wakati Jean Charles Ahoua ana assist 6, lakini Pacome Zouzoua yeye ana assist 6 pia, lakini Max Nzengeli ana assist 5, Salum Kihimbwa ana assist 5, Arthur Bada yeye ana assist 5, wakati Chasambi ana assist 4. So Yanga hapo wameingiza wachezaji 1, 2, 3, wachezaji watatu, wakati Simba wao Yanga wameingiza wachezaji wanne, maana kuna Max Nzengeli ambaye ana assist 5, lakini kuna Pacome Zouzoua ana assist 6 na Prince Dube ana assist 7, wakati Aziz Ki naye ana assist 7. So wachezaji wanne. Just imagine, unaona jinsi gani ambavyo Yanga wanaonekana wako serious kwenye kupambania huu ubingwa ambao wao ndo wanaushikilia. Lakini ukiachana na hilo, tukija kuangalia wafungaji, ma top scorers mpaka sasa hivi, inasomeka kwamba Clement Mzize mpaka sasa hivi ndo anashikilia pale juu, ana magoli 10, wakati Prince Mpumelelo Dube ana magoli 10 pia, lakini Jean Charles Ahoua ana magoli 10 pia, wakati Leonel Ateba yeye ana magoli 8 na Elvis Rupia ana magoli 8, wakati Pacome Zouzoua ana magoli 7, Peter Lwasa ana magoli 7, Offen Chikola ana magoli 6, wakati Salim Mwalimu ana magoli 6, japo huyu bwana ashaondoka. Huyu bwana ashaenda Wydad Casablanca huko, kwa hiyo yeye magoli 6 bado yako pale pale. Lakini pia kuna Paul Peter ana magoli 6. So katika hii pia list ya top scorers Yanga wameingiza wachezaji 1, 2, 3, wachezaji watatu wote wanagombania hapo. Kuna Clement Mzize ambaye ana magoli 10, lakini kuna Prince Mpumelelo Dube ambaye pia ana magoli 10, lakini kuna Pacome Zouzoua yeye pia ana magoli 7. So unaona hapo jinsi ambavyo Yanga inaapia kila sehemu ambapo pana mazuri, yeye anaapia hapo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo ligi ya sasa hivi imekuwa ngumu. Na ligi ukiangalia kwa upande mwingine unaweza ukaona kama ishaisha hivi, maana sidhani kama Yanga kwa kumwangalia tu, japo ndio ana mechi ngumu ambazo zipo mbele yake, mojawapo ikiwa ni ya yeye pia na mtani wake. Akishinda hiyo nadhani ndo atakuwa kidogo amemaliza Amemaliza maliza wale ambao watakuwa wanamsumbua, lakini pia anakuwa na mechi na Azam ambapo wengi ndo wanaitolea macho kwamba anaweza kadondosha pointi pia, lakini mimi siamini kama Yanga anaweza kafungwa nje ndani na Azam. So naamini itakuwa ni game ambayo Yanga wanaweza kauma meno, lakini pia kuna game ambayo watu wengi wanaisubiria na wanaitarajia kwamba inaweza ikamsimamisha Yanga, ni mechi ya Yanga na Tabora United. Sasa hii mechi pia mimi naamini Yanga wataenda kwa ajili ya kulipa kisasi, hawezi akafungwa nje ndani na Tabora United. So ngoja tuendelee kuangalia tuone hizi mbio za hii ligi zitaishaje pale mwezi wa 5, nani ambaye atabeba ubingwa? Je, ni Yanga kunyakua tena kwa mara ya 4 mfululizo au Simba atachukua ili kuepusha uteja ambao ulikuwa upo?